Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kituo chako bora jesogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya mwanadada Zuchu bana kutoa kauli ambayo imezua gumzo kubwa sana mtandao wa kijamii nchini baada ya kuzungumza hivi sasa juu ya mahusiano yake na Diamondplatnumz na kuweka wazi kusema kwamba tokea awepo na bwana mkubwa Diamondplatnumz hakuwahi kumtamani mwanaume mwingine yoyote, kwa maana kwamba Diamond anamtosha, anampatia vyote ambavyo anavitaka. Sasa au ni sababu ya yeye kuchepuka kwenda kwa mwanaume mwingine yoyote mbali na bwana mkubwa Diamond na kumwagia sifa kusema kwamba hakuwahi kutamani kuwa na mwanaume yoyote yule tokea awe na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa baada ya mwanadada Zuchu bana kuzungumza kauli hii kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, baada ya kuachia hiyo caption, ilionekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu bado anaendelea kujing'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, yalikuwa watu wengi wamekuwa wakimrushia sana maneno kuonekana kwamba Diamond sio mwanaume wa kuwa naye, kwa maana kwamba Diamond ni mwanaume ambaye ana majivuno sana, lakini pia Diamond amekuwa ni mwanaume mdhalilishaji, kwa maana kwamba endapo kama unakuwa naye alafu mkaja mkakosana, lazima akutangaze kwa mtandao wa kijamii, na vile vile kama akikusaidia lazima akutangaze. Haya ni maneno ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walipita kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo alikuwa tu akimtahadharisha mwanadada Zuchu, lakini Zuchu imeonekana kwamba kama vile asikii chochote kile ambacho watu akikizungumza, ndio maana amekuwa akiachana na Diamond, lazima warudiane. Sasa kuna baadhi ya mashabiki imeonekana kwamba kama vile hawaamini mapenzi ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba wamekuwa tu wakitengeneza trending, kwa maana kwamba wote hao wawili wana wapenzi wao, kwa maana kwamba Diamond ana mpenzi wake na mwanadada Zuchu ana mpenzi wake, lakini hiki ambacho kinatengeneza mazingira wao kuwa wapenzi ni kazi ambayo watu wengi wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kuwafuatilia sana Diamond na mwanadada Zuchu endapo kama wapo katika zima la mahusiano. Kwa hiyo mahusiano Diamond na Zuchu amekuwa kama vile akitengeneza trending sana kwa mashabiki, na ndio maana wamekuwa wakiendelea kung'ang'aniana, lakini ukweli ni kwamba Diamond na Zuchu huenda ikawa labda hakuna mahusiano baina yao, na ndio maana kila wanapotengeneza mazingira trending lazima waachie nyimbo. Tumeona wiki kadhaa zilizopita Diamond na Zuchu waligombana mpaka kufikia hatua kuachana, lakini tukaona waliporudiana tu wakaachia ngoma, kwa maana kwamba Diamond aliachia kijiwe kinachojulikana kwa jina la Komasava ambacho hivi sasa kina trend kinoma noma, lakini mwanadada Zuchu alimshirikisha bwana mkubwa Diamond kwa ngoma inajulikana kwa jina la La ambayo nayo pia ina trend kinoma noma, lakini pia mwanadada Zuchu siku ya juzi pia aliachia ngoma inajulikana kwa jina la Siji. Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza mazingira hizi kiki ili ku make attention kwa mashabiki zao ili waweze kuendesha mziki wao. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki bado hawaamini kama Zuchu na Diamond kweli wapo katika mahusiano, ila wanachoamini ni kwamba huenda kwa labda ni kiki hizi ambazo wanaendelea kuzitengeneza ili kujipatia umaarufu bana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo na kusema kwamba tokea bwana mkubwa Diamond hakuwahi kutamani mwanaume mwingine yoyote, hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu hivi sasa DM yake imekuwa ikijaa sana message za wanaume, kwa maana kwamba amekuwa akimtongoza mpaka Zuchu kuchukua simu kumpelekea bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba wanaume wengi wamekuwa wakimtongoza mwanadada Zuchu kusema kwamba achana bwana mkubwa Diamond ili awe nao, na imeonekana kwamba kama vile amewajibu hivi kusema kwamba ni ngumu sana yeye kumwacha Diamond, kwa maana kwamba anampenda na anapata kila kitu kutoka Diamond. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akampatia tena zaidi ya bwana mkubwa Diamond. Na tulimuona Diamond alizungumza kusema kwamba wanawake zetu hivi sasa wamekuwa wakishambuliwa sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya wanaume kuwataki mahusiano. Itoshe tu kusema kwamba sidhani kama kuna mtu yote ambaye anaweza kupata penzi la Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni wangu mimi siku zote na sidhani kama kuna kitu ambacho atakosa kwangu, na ndio maana anaendelea kuwa na mimi. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakimsumbua Zuchu DM, sidhani kama haya ambayo anayafanya yatawezekana. Hayo ni maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kwa jibu hawa wote wanaume ambao wamekuwa wakimrushia maneno ya kumtaka mwanadada Zuchu kupitia DM yake ya Instagram bwana, juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya Zuchu kama nilivyokuambia hapo kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba tokea na Diamond amekuwa akimpenda sana, kusema kwamba sidhani kama anaweza kumwacha, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo anavipata kutoka Diamondplatnumz, sidhani kama kuna mwanaume yote mwingine ambaye anaweza akamtosheleza mwanadada Zuchu na kusema kwamba atokee na Diamond hakuwahi kutamani mwanaume mwingine yoyote. Mashabiki kama kawaida yao bwana wamekuwa wakimrushia sana maneno mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba bado anaendelea kumganda bwana mkubwa Diamond, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond yupo kwake kimaslahi na kuna siku atakuja kupigwa tukio mwanadada Zuchu hatokuja kuamini maisha yake yote, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kumwekea nadhiri. Lakini yeye mwanadada Zuchu imeonekana kwamba amempenda bwana mkubwa Diamond asilimia zote, kwa wale ambao wanaamini kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Na ikumbuke kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, kabla ya akaunti yake Instagram ina wafuasi zaidi ya milioni 7 point something kufutwa huko Instagram, Alizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hawa mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia Zuchu na Diamond ya kwamba wataachana, ni ngumu sana Diamond na Zuchu kuachana kwa sababu hichi ambacho wanakifanya wamekitengeneza, na hata kama hakukitengeneza Zuchu bana ni maskini, kwa hiyo yupo kwa Diamond zima la kujipatia maokoto. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanadada Zuchu bana kuondoka kwenye mikono ya Diamond, kama kwamba tayari Zuchu ameshatengeneza mpaka ndumba ya kumfanya Diamond awe chini yake. Kwa hiyo ni ngumu sana Diamond na Zuchu kuachana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitamani Zuchu na Diamond bana muachane, hicho kitu ni ngumu. Zuchu bana hawezi kumwacha Diamond hata amfumania na mamake mzazi wapo kitandani. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba Zuchu ni ngumu sana kumwacha Diamond bana, mjua hayo yote ambayo ameyazungumza. Sasa kauli kama hii bana, baadhi ya mashabiki wameonekana kwamba kama vile wanaanza kuiunga mkono juu hiki ambacho kinaendelea, kuonekana kwamba penzi la Diamond na Zuchu sasa hivi sasa inabidi waachiwe wao wenyewe, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki, mara wakitengeneza trending, mara watu wengi wakiamini kwamba huenda kala bana mahusiano kweli. Kwa hiyo wamekuwa tu wakiwachanganya watu na watu kusema kwamba wamekuwa wakiendesha hizi trending zao za kiki kuona kwamba masuala ya mahusiano ili kuendesha gurudumu lao la muziki bana hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo industry ya muziki hivi sasa imejawa na kiki pamoja na trending ili wasanii waweze kupush nyimbo zao ziweze kwenda mjini bwana. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama upepo ambao hivi sasa umehamia katika zima la trending, lakini ule upepo wa kuendesha muziki wa kawaida umekuwa ni mgumu sana hivi sasa kwa upande wao, ndio maana wamekuwa wakitengeneza mazingira hizi kiki ili waweze kujipatia umaarufu. Na tunaona wasanii wengi nao pia wamekuwa wakiiga hizi kiki ambazo wanazifanya Diamond na mwanadada Zuchu, nao pia wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kugombana na wanawake zao, alafu anatengeneza mazingira ya kuachia nyimbo. Na hata siku ya juzi hapa Shilole na baby boy wake hapa namzungumzia Lomi Studio alipoachana, watu wengi walimrushia maneno Shilole kwa kuamini kwamba huenda ikawa labda ni trending, anataka kuachia ngoma kama ilivyokuwa kawaida yao, lakini tumeona kwamba mpaka hivi sasa kimya. Kwa hiyo hivi sasa wasanii wengi sana wamekuwa wakipatwa na rumors hizi za wao kugombana na wake zao ili waweze kujipatia umaarufu. Lakini pia unaweza ukachukua mfano mzuri wa Bwana Mkubwa Barnaba na mpenzi wake Laya, nao pia walitengeneza mazingira ya kugombana kwa jamii, na tukaona Barnaba aliachia nyimbo pamoja na mwanadada Yemi, na mpaka hivi sasa wameonekana kwamba bado hapo kwenye mgogoro, lakini ukweli ni kwamba mashabiki wengi wanaamini kwamba hizi ni trending tu, hivi sasa wasanii wamekuwa wakizigeuza ili waweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba wameamini na kujua kwamba endapo kama wanaachia hizi trending wamekuwa wakifuatiliwa sana. Kwa hiyo wanapofuatiliwa pale pale ndio wanakuwa wanaachia nyimbo ili iwe rahisi kufuatiliwa bwana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana juu ya haya ambayo yanaendelea ya mwanadada Zuchu bwana kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kutamani mwanaume yoyote yule tokea awe na bwana mkubwa Diamond bwana, na kuona kwamba Diamond anamtosha kwa kila kitu. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond, nahisi kwamba ni kweli Diamond bwana na mwanadada Zuchu ni ngumu sana kuachana. Na je, unaamini kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake kweli au ni trending tu kama watu wengi wanavyoamini? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake kweli. Tutapita na video ya Home Njoma tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali sana kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami unafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kupata mfululizo wa habari zetu. Baki nasi for more updates.